Yuko tayari kujihesabu kama vile ni nani? Ni mwenyeji na wala si msafiri. Hivyo basi hii ni kauli ya kati na kati. Lakini wengine wanasema kwa sababu ukitizama dalili, kuna dalili ambayo imeonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliswali, alipunguza safari ndani ya siku 15, ndani ya siku 16, 17, 18, 19 hadi 20. Hizi ni safari tofauti tofauti. Kuna sehemu alikaa siku 15, kuna sehemu alikaa siku 17, kuna sehemu alikaa siku 18, kuna sehemu alikaa siku 19, kuna sehemu alikaa siku 20.
Ndio.
Na hizi zote zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipunguza na alikusanya swala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini katika hizi safari aliyoenda katika umra alifanya alileta sura hii, na wanawachuoni wamechukua dalili hizi na hii nyingine wakaonyesha kwamba huku alikokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku 15, 17, 18, 19, 20 alikuwa yuko vitani, hajui lini vita vitaisha. Lakini alipokuja huku katika ibada inajulikana ni siku ngapi na inamalizika lini. Akawa ni mwenye kukusanya, ilipomalizika zile siku 4 akawa ni mwenye kuswali kawaida.
Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Assalamu alaikum. Kuna kauli zinasemwa eti binadamu anaweza kuchelewesha riziki yako ila hawezi kuizuia. Je, ni kweli? Anaitwa Alhad Musa.
Hii kauli si sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye anagawa riziki, na yeye ndiye anayepanga lini imfikie muhusika na kwa kiasi gani imfikie muhusika. Allah tabaraka wa taala anasema fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indillah, ndani ya siku ya Lailatul Qadri kunahukumiwa kila jambo. Amrun min indillah ni jambo linalotokana na linalotoka kwa Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika Suratul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha
Kwa Allah. Biidhni.
salamun warruhu fiha biidhni rabbik
Biidhni rabbihim min kulli amr.
min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Min kulli amri, wanawachuoni wanasema ni kila jambo lililohukumiwa na Allah tabaraka wa taala ndani ya ule mwaka. Kwa hiyo Allah ndiye ambaye anahukumu majambo. Ukiachilia mbali, kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaelezea maumbaji ya mwanadamu, yanaanzia wapi, yanaishia wapi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akifika miezi 4 ndani ya huo mwezi anaviviwa roho na kunaandikwa kila jambo, ajali yake, maisha yake, umri wake utakuwa kiasi gani, riziki yake itakuwa kiasi gani, itakuwa ni ya muda gani.
Ndio. Sawa sawa.
Yote hayo Allah tabaraka wa taala anakuwa tayari ameshayaandika, na ile hali mja yuko tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo hakuna binadamu ambaye anaweza akawa ni sehemu ya kupunguza au ni sehemu ya kuongeza au ni sehemu ya kuchelewesha. Kilichopangwa na Allah tabaraka wa taala hakuna ambaye anaweza akawa ni akaweza akaleta ukinzani katika kadhaa ya Allah tabaraka wa taala.
Sawa sawa.
Hakuna anayechelewesha wala hakuna anayewahisha.
Sawa sawa Sheikh.
Yote kikija kwa kimewahi kulingana na fikra yako, ulikuwa labda unakidhania kitafika siku fulani, ujue kwamba ni nani? Inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab, Allah anamruzuku amtakaye pasina matarajio. Wewe akili yako inaweza ikakupa bwana, kulingana na juhudi niliyoifanya ya kufanya kazi kadha wa kadha, naweza nikapata posho yangu labda siku fulani. Lakini Allah tabaraka wa taala akaleta jambo ambalo wewe hata halikuwahi kupita katika akili yako, ikakujia kabla hata ya saa ile ambayo ulikuwa umefanya nini. Hali kadhalika hata katika kuchelewesha hakuna ambaye anaweza akafanya hila wala anaweza kufanya juhudi ikawa ni mwenye kuchelewa, bali ikichelewa yeye anaweza ikawa ni sababu, lakini mipango tayari alishaiandika na Allah tabaraka wa taala.
Sawa sawa. Assalamu alaikum. Anasema huyu aliuliza swali Jumatatu iliyopita na anaomba kurudiliwa jibu lake.
Salamu alaikum, mimi ni mjane na nina miaka 45. Je, itakuwa nimefanya dhambi kuishi bila kuolewa?
Hatuwezi tukasema amefanya dhambi, bali anatakikana afuate kama alivyo. Kama atakuja mtu akamridhia na akawa na sifa zile alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hataki kumkataa, kwa sababu bado ndoa ni ibada, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, ndoa ni katika mwenendo wangu, na atakaye kataa ndoa basi huyu si katika wafuasi wangu.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba yeye asikatae ndoa kama jambo ambalo halina nafasi na yeye. Allahumma labda itokea na matatizo ambayo ima ya kiafya akiwa katika ndoa inaweza ikamsumbua, hapo sasa ni jambo lingine. Isije ikawa ni kama wale ambao walienda kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wao akasema mimi, akajihisi kana kwamba ni mcha Mungu kiasi kikubwa, akasema mimi kuanzia leo nitajitenga na wanawake, sitooa tena. Yeye alihisi katika nafsi yake kwamba akiwa katika mazingira ya kujitenga na wanawake, kutokuoa, basi atakuwa yeye ni mcha Mungu zaidi. Mwingine akasema mimi nitafunga milele, sitofungua. Alihisi kana kwamba akiwa anafunga tu siku zote yeye atakuwa ni mcha Mungu zaidi na atakuwa amepatia.
Ndio.
Mwingine akasema mimi nitasimama usiku wala sitolala, akiwa anahisi kwamba yeye akifanya hivyo ndio atafikia katika ucha Mungu na kwamba atakuwa amepatia. Lakini alipokuja kuelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kilichojiri na walioyasema, akasema mimi ni mcha Mungu zaidi yao. Ina maana ya kwamba hata kama ukawa ni mcha Mungu kiasi gani, kuna nafasi ya wewe ya kuwa na mazingira ya kushiriki yale ambayo umeumbiwa nayo.
Ndio.
Unahitaji ule, unahitaji upumzike, unahitaji ufanye tendo la ndoa kwa sababu umeumbwa, una mwili unahitajia vitu kama hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi ni mcha Mungu zaidi yao, ninafunga na ninafungua, ninasimama usiku na ninalala na ninaoa wanawake. Kwa nini wao wafanye vitu ambavyo viko nje ya uchamungu? Kwa hiyo huo sio uchamungu, bali uchamungu ni ule ambao unafanya ibada na yale ambayo yako ndani ya ubinadamu bado unaweza ukayafanya.
Sawa sawa Sheikh. Sawa sawa.
Naam.
Muulizaji anasema nataka kujua mwanamke akiwa kwenye nifasi anaweza kusoma Qur'ani iliyokuwa kwenye simu yake, na je, anaweza kukata kucha, kutia dawa nyele na kunyoa nyele?
Swala la kusoma Qur'ani kama ni kwa wale ambao wanahifadhi na anahofia kwamba atasahau hifadhi yake, au zile adhkari sabah wal masaa, kwa maana ya kwamba muawidhataini, mfano qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, qul huwallah, ayatul kursi, awakhir ayataini min suratul Baqara, aya mbili za mwisho za suratul Baqara kuanzia amana ar-rasul, akizisoma kama adhkari, wanawachuoni wanasema kwamba inajuzu yeye asome Qur'ani, lakini kilichokatazwa asishike msahafu.
Ndio.
Na ukiwa Qur'ani iko kwenye msahafu, ile simu haihesabiki kama ni msahafu. Msahafu ni kitu kingine na simu kile kilichoandikwa ndani ambako ni kiko kwa muundo wa softi, itakuwa si msahafu ambao ukiushika wewe utakuwa umepata makosa.
Ni kitu kingine.
Kwa hiyo inajuzu katika hayo mazingira,
Sawa sawa Sheikh.
na awe na tahadhari zaidi.
Na yeye ameuliza masala ya kukata kucha ukiwa kwenye nifasi, kutia dawa nyele.
Ama kukata kucha au kukata nywele haina katazo lolote, wala hamna mnasaba baina ya yeye akiwa na nifasi au akiwa hayuko katika nifasi. Hakuna wakati maalumu uliotengwa na sheria kwamba wakati huu ndio wa kukata kucha, wakati huu si wa kukata kucha. Bali kunazo itikadi mbovu ambazo ziko nje ya akida sahihi. Wengine wanasema haifai kukata kucha jioni, wengine wakasema haifai kukata kucha asubuhi, vitu kama hivyo. Au kuna tarehe fulani ambazo Ikiwa sijui mwezi ukiwaje, hutakiwi kukata kucha au hutakiwi kukata nywele. Hizo ni aqaid au ni itikadi ambazo zinapingana na itikadi sahihi ya Kiislamu, na mtu hatakiwi kuwa na itikadi kama hiyo.
Sawa sawa Sheikh.
Naam.
Naomba kuuliza swali, kama mume akitengana na mkewe kwa muda wa miezi 10 bila talaka, je, inaruhusiwa kurudiana?
Kama wametengana na ameweka komenti kwamba bila ya talaka, huko sio kutengana, bali labda ni tuite mmoja alikuwa mbali na mwenzake, amesafiri mfano, hiyo haiwi ni talaka na wala haiwi kwamba huyo sio mkewe, sikasafiri.
Ndio.
Na mtu anaweza kusafiri hata zaidi ya miezi 10, mwaka, miaka 2,
Ni kama vile walikosana, akamwambia nenda kwenu. Haya, wakaenda.
nenda kajipumzishe kwenu.
Wakakaa miezi 10.
Kama wamekaa miezi 10, ni kosa kwa mwanamume kumtenga mke wake kwa maana ya kutaka kumwadabisha zaidi ya miezi 4, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amesema lilladhina yuluna nisaihim tarabbus arba'ata ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim fa in azamu talaqa fa inna Allaha huwa ghafurur rahim. Hautakiwi kumtenga mkeo kwa kumwadhibu kwa lile ambalo labda umechukua hatua za kumpa mawaidha, kukaa kikao baina yako na wazazi wake ili kumnasihi na kutaka kusuluhisha lile ambalo limejitokeza na mengineyo, ikiwemo kumhama kitanda, ikiwemo kumnyuka. Zikapita taratibu zote hizi, hakuna lililoweza kumbadilisha. Anaweza kumtenga akampeleka kwao au akakaa mbali na yeye, lakini kukaa mbali huku hakutakiwi kuvuke miezi 4. Ikishavuka 4, basi toa uamuzi kwamba huyu si mke wangu tena, kisha achana naye.
Sawa sawa.
Ama kukaa zaidi ya miezi hiyo, Allah tabaraka wa taala anataka wewe uazimie, ima kumrejea ukawa naye au kufanya nini, kumwacha.
Ndio. Mwachane kwa wema.
Ama huku kusafiri mwingine akawa mbali kulingana na majukumu alionayo au kwa sababu yoyote ambayo si katika mlango huu ambao tumeutaja, hiyo ni jambo ambalo halina tatizo, ni mambo ya kukubaliana tu.
Sawa sawa, nadhani ndugu yetu huyo ameweza kuelewa swali lake.
Naam.
Tuna mwingine anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, aliyekamilisha ndoa yake serikalini anaweza tena kutekeleza nikaha msikitini?
Kwanza, ndoa ya Kiislamu haifungwi serikalini kama ni
Kidogo kuna simu.
ndio.
Tuna ndugu yetu ambaye ametuomba sana, hii ni fatawa mtandaoni, hatupokei simu, lakini yeye ni ndugu yetu kutoka Uganda na ameomba, anataka kuingia katika dini iliyo sahihi.
Ndio.
Yeye sio Muislamu, lakini anataka kuingia katika dini ya Uislamu. Kwa hivyo tunachukua fursa hii tu nikupatie nafasi Sheikh, umsalimie kabisa na kumsilimisha hapa hapa watu wote wakishuhudia.
Ahlan wa sahlan wa marhaba.
Assalamu alaikum mtazamaji.
Waalaikum salam.
Naam Sheikh.
Habari yako?
Ni nzuri.
Jina lako unaitwa nani?
Jina langu anaitwa Beki.
Unaitwa Beki. Umetamani na umeona haki katika Uislamu, unataka kuwa ni Muislamu. Kuna maneno ambayo tutakutamkisha, tunaomba uyatamke pamoja nasi.
Anasikia?
Haya, sema ashhadu alla
Ashhadu alla
ilaha
ilaha
illa Allah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammada
abduhu
abduhu.
wa rasuluhu. Sema nashuhudia
Nashuhudia ya
ya kuwa hapana
kuwa
mola
hapana mola amasaye
apasaye kuabudiwa kwa
apasale
haki,
kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Allah peke yake.
isipokuwa Allah peke yake.
Na nashuhudia
Nashuhudia
ya kuwa
ya kuwa
Muhammad
Muhammad
ni mja wa Allah
ni mja wa Allah
na ni mtume wake.
naye mtume wake.
Ewa, sasa kwa hayo maneno tayari wewe ni Muislamu.
Allahu Akbar.
Okay. Thank you.
Karibu sana katika Uislamu.
Allahu Akbar. Thanks a lot.
Karibu sana. Kuna maneno takukaa online au kaa karibu na runinga yako uweze kusikia nasaha fupi ili tuendelee na kipindi.
Yes.
Brother Becky.
Yes.
Okay. Speak these words after me. Huh? There is no God but Allah.
There is no God but Allah.
And Muhammad
And Muhammad
is his true messenger.
is his true messenger.
Yes. Now you've become a Muslim. Okay, Brother Becky, tunataka tujue ungependa kuitwa jina gani la Kiislamu?
Hamza. Hamza.
Hamza. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mashaallah.
Sasa Sheikh
Allahu
you have your namesake in studio. The Sheikh that converted you to Islam is also called Hamza.
Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Barakallahu fik.
Welcome to the true religion. Inshallah, just be online and we'll chat with Allah, inshallah, okay?
Okay.
Okay, welcome. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sheikh.
Barakallahu fik. Ni muhtasari wa nasaha fupi.
Sawa sawa, ha?
Alakhi Hamza, sasa hivi umeshakuwa ewa.
Hamza, somo.
Tunakuhusia ujifunze Uislamu. Jambo la kwanza kumjua Allah tabaraka wa taala. Pili, kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi wasallam.
Tatu, kuijua dini ya Uislamu. Hivi vitu vitatu pupia, nafanya haraka uweze kuvifahamu kwa njia tofauti, kusikiliza media kama TV na redio za Kiislamu na magazine kama yapo, soma vitabu vilivyoandikwa na pia hudhuria katika madaris ambayo yako misikitini mfano na sehemu mbalimbali ambazo zinafunza dini ya Uislamu, na pia utafute mwalimu aweze kukuelekeza Uislamu, na ikiwemo kuisoma Qur'ani na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar.
Ukishafahamu haya mambo, wewe tayari umeshajua Uislamu kwa muhtasari wake. Ukitaka kuzidi zaidi ya hapo, uende katika vyuo mbalimbali, utakuwa ni Muislamu ambao anajitambua zaidi.
Sawa sawa, shukran sana. Nadhani ndugu yetu Hamza kutoka Uganda umeweza kumwelewa Sheikh wetu biidhnillah, na karibu sana katika dini ya Uislamu.
Naam.
Hii ni special case, nisema ni surprise kwa sababu ndugu yetu amesema anataka kuingia kwenye Uislamu kabla ya dakika chache tu kabla ya kuanza kipindi tukamwambia tutamsilimisha kwa mbele ya hadhara ya watazamaji ambao wanatazama sasa hivi. Allah subhanahu wa ta'ala amjalie ni miongoni mwa watu wa peponi na ashike njia iliyonyoka, na wengine wote ambao bado hawajaiona haki, Allah ajalie wawe ni wenye kuiona haki kabla ya umauti wao.
Allahumma amin.
Sheikh, turudi katika swali letu na nilirudia tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Je, aliyekamilisha ndoa yake serikalini anaweza tena kutekeleza nikaha msikitini?
Ndiyo. Ndiyo inavyotakikana, kwa sababu katika sheria ya Uislamu ile ya serikali ina taratibu zake ambazo Uislamu hauzitambui. Kinachotakikana yeye kama alikuwa anataka labda vibali, anahitaji documents kutoka serikalini, anaweza kupitisha hilo, lakini anapitisha kwa minajili ya kwamba anataka apate nini?
Vibali.
Ndio.
Lakini huku katika Uislamu atakuja kufunga ndoa ili apate uhalali wa kuwa na yule mwanamke, na hatoruhusiwa katika Uislamu kuwa na yule mwanamke kabla ya kufungwa ndoa inayotambulika na sheria ya Uislamu.
Sawa.
Naam.
Sawa sawa, nadhani ndugu yetu ameweza.
Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu ndoa ni ibada, na ibada hii imewekewa taratibu maalumu na sheria ya Uislamu.
Ndio.
Wale wanazo taratibu zao, lakini kwa kuwa ni ibada lazima ifuate kama alivyofunza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio itakubalika. Lakini ikiwa tofauti na vile alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuwa tayari
Sawa sawa. Haijakuwa ndoa.
haijakuwa ni ndoa na wala haijawa ni ibada inayotambulika na Uislamu.
Sawa sawa.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Hamza, swali langu, ikiwa kusoma aya ama sura baada al-Fatiha ni sunna, je, kusoma bismillah kwenye aya ama sura itakuwa ni sunna ama ni wajib?
Wa alaikum salam.
Ni Zuhura Ummu Ahmad kutoka Northampton, UK.
Kama anasoma kwa maana ya kwamba kutaka kutenganisha baina ya sura na hizo aya ambazo anataka kuzisoma, pale patakuwa ni mahala pake. Lakini huwezi kusoma mathalan Suratun Nas, Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, katikati ya kuendelea akasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Hapa sasa atakuwa ameingiza aya ambako si mahala pake.
Sawa sawa.
Lakini kama alikuwa mfano anamaliza wala dhalin, anataka asome aya nyingine au sura nyingine, hapa sasa kuna nafasi ya kuleta nini?
Bismillah.
Bismillah.
Bismillah. Sawa sawa Sheikh.
Tuko pamoja?
Ndio ndio.
Ewa.
Assalamu alaikum. Mimi nadaiwa Ramadhani miezi 4 kwa sababu kila Ramadhani ikija inanipata na ujauzito. Sasa ili nisamehewe natakiwa kufanya nini?
Mwaka jana alikuwa ni mjamzito, mwaka huu amekuwa ni mjamzito, mwaka unaokuja
Ule kabisa.
kidogo labda aseme ima ni mjamzito au ananyonyesha, ima ni mjamzito au ananyonyesha. Ala kulli hali, huyu ana udhuru wa kisheria ambayo Allah tabaraka wa taala anasema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao inawawia uzito funga wao watalipa fidia kuwalisha maskini.
Ndio.
Na kufunga miezi minne takriban ni siku mia ngapi? Miezi mitatu ni siku 90, miezi minne 120.
Ndio, 120.
Hiyo ni zaidi ya kafara ya mtu aliyeua siku 100, ambayo inakuwa ni nzito zaidi funga hiyo. Wanawachuoni wanasema zitakapokuwa zimefatana Ramadhani, basi mja huyu kama zimefatana na yeye yuko ndani ya udhuru wa kisheria wa kuruhusiwa kula na kunywa, kwa mfano mgonjwa, kwa mfano huyu ambao mwaka huu ni mjamzito, mwakani ananyonyesha, mwaka huu ni mjamzito, mwakani ananyonyesha, basi ana udhuru wa kisheria mjamzito au mama anayenyonyesha wa kufungua na kula mchana wa Ramadhani ili aweze kupata ile siha ya kuweza kumnyonyesha mtoto au kulea ujauzito wake.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Au mtu mwenye maradhi ambayo la yurja buruuhu, ana maradhi ambayo hayatarajiwi kwa wepesi kuondoka. Kwa mfano mtu ambaye ana sukari ile ambayo imefika kiwango cha juu kiasi ambacho hawezi kushinda isipokuwa ima achome sindano kwanza afu ndipo ale chakula, vitu kama hivyo, mithili ya kadhia kama hizi. Huyu maradhi kama haya anaruhusiwa kutoa kibaba kila inapoingia nini Ramadhani.
Sawa sawa.
Sasa sura ya huyu mama ni sura ya hawa wenye maradhi, kama kwa mfano mzee kikongwe ambaye amefika hali ya kuto kustahamili njaa, si mgonjwa lakini utu uzima wake, mwili wake ushakuwa ni dhaifu kiasi cha kwamba hawezi kustahamili njaa. Sasa huyu pia anapewa ruhusa ya kula mchana wa Ramadhani, lakini alipe ni alipe kibaba.
Kibaba.
Kwa huyu mama atalipa kwa hii miaka 4, atalipiza hizo siku zake zote, kila siku analipa kibaba kimoja kwa kadiri ya masiku aliyofungua.
Sawa sawa.
Kama ni hayo masiku 120 atayalipia kibaba.
Sawa sawa.
Kwa kadiri atakavyoweza, kama atalipa kwa pamoja, kama atalipa kwa awamu, kama atawaita watu 120 akawalisha kwa pamoja, pia itahesabika amelipa lile deni alilokuwa anadaiwa. Baada ya hapo ajaribu kupanga uzazi kiasi cha kujipa nafasi ya kufanya ibada kwa wepesi na kwa urahisi.
Sawa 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 Sheikh.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba niulize, mtu kama anaoga janaba inajuzu kuoga na mke wake na kuoga yale maji mume au mke anabakiza ndani ya beseni?
Kuoga janaba au kuoga kwa josho la kawaida, mtu kuoga na mke wake, bal dhalika afdal wa ajmal. Kufanya hivyo ndio bora zaidi na ndio nzuri zaidi, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikoga na wake zake. Mmoja ya wake zake anaingia naye bafuni anakoga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili kwa waume ni jambo ambalo linazidisha mapenzi na linazidisha kupendana, na pia linaondosha visirani, linaondosha yale ambayo yanakuwa yanavuruga ndoa. Kwa hiyo kama ni chumvi inatiwa kwenye ndoa, basi kukoga pamoja ni sehemu ya mapambo ambayo yanaifanya ndoa inakuwa ina nashati na inakuwa ni yenye kung'aa.
Sawa sawa Sheikh.
Naam.
Assalamu alaikum. Hili swali nimelijibu lakini amesema tulijibu tena. Naitwa Abdullah Hashim kutoka Lindi, nataka kufahamishwa namna ya kutekelezwa swala ya sunna za baadia zenye rakaa 4. Ni kama swala za faradhi zenye rakaa 4 au rakaa salamu na ukaswali ama unaswali rakaa mbili mbili na kutoa salamu, yani ni vipi?
Kunayo hadithi dhaifu ambayo inasema kuna rakaa 4 za kabla ya dhuhuri na rakaa 4 baada ya dhuhuri.
Ndio.
Hiyo wanawachuoni wameiradi hadithi kwamba ni hadithi dhaifu, bali wengine wamesema ni hadithi maudhu, wengine wamesema hadithi munkar. Lakini hadithi sahihi ni zile ambazo zimekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa 2 na anatoa salamu, rakaa 2 anatoa salamu. Hiyo ndo hadithi sahihi na isiyokuwa na shaka yeyote. Kwa rakaa suna yoyote inaswaliwa rakaa mbili mbili, isipokuwa witri utahitimisha na rakaa moja, lianna alwitra ismun lirak'ati almunfasila, witri ni jina la rakaa iliyojitenga na zingine.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa Sheikh.
Naam.
Ndugu yetu hapa anasema mimi ni Muhammad Hussein kutoka Rwanda. Nauliza, je, utafanyaje ikiwa ndugu yako ana mwanamke anakaa naye hawajafunga ndoa na huyo bibie bado hajaslimu ila yupo tayari kuslimu? Je, utamsilimisha kwanza na aje wataendelea kukaa kwenye zinaa au tufanyeje? Na ndugu yako bado hajaona uzito wa zinaa, lakini yule bibie yuko tayari kuingia katika dini ya Uislamu.
La kwanza aingie katika Uislamu, japo kuwa kuingia kama ni Mnasara, kama ni Myahudi, kulikuwa na nafasi ya yeye kumoa kuliko na kufanya naye zinaa. Hata kama akawa ni Muislamu, bado zinaa ni dhambi kubwa na ni haramu kwake yeye kushiriki na kufanya uchafu kama huo. Swala la kwamba atamuingiza katika Uislamu kwanza au atamuoa kwanza sio big deal, bali likubwa ni kutengana naye, kwa sababu yuko katika maasi, yuko katika janga la madhambi makubwa, na anaandikiwa dhambi kwa kile kitendo cha kukaa naye kwa muda wote huu, achilia mbali ile zinaa yenyewe. Kwa hiyo yeye atengane naye kama anataka kujitakasa kwa Allah tabaraka wa taala, alafu baada ya hapo yanaweza yakafuatia mambo mengine ya ndoa.
Sawa sawa.
Lakini kama ameshataka Uislamu asilimishwe, huenda kwa kujua Uislamu akajua kwamba Uislamu umekataza zinaa, akajiepusha na huyo mwanaume, ikawa ni sehemu ya kumuokoa huyu mwanaume na kumuokoa huyu mwanamke katika haya maasi.
Sawa sawa.
Naam. Kwa hiyo asilimu kwanza.
Aslimu kwanza. Okay, sawa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ummu Muhsin, nauliza kama binti amezaliwa na wazazi ambao walikuwa wanaishi pamoja tu bila ndoa, kisha wakatengana na mabinti hao wakachukuliwa na baba kuwalea mpaka wanaolewa, baba akawa walii kwa mabinti zake hao. Je, ndoa zao ziko vipi? Na sasa wameshazaa watoto, binti baada ya kuzaa watoto mabinti wanagundua kuwa wazazi walikuwa hawana ndoa.
Warekebishe hiyo ndoa, kwa sababu wakisharekebisha ni kile ambacho kilifanyika kwa jahala, kwa ujinga, kutokujua, basi kitasameheka, alafu ndoa itaendelea kuwa ni salama. Lakini wakishajua alafu wakaendelea kuishi hivyo, ndoa yao itakuwa haikubaliki.
Sawa sawa. Pia muulizaji anasema pia nauliza nini hukumu ya mwanamume kuswali nyumbani swala zake karibia zote? Swala zake karibia zote ni nyumbani, lakini anawahimiza watoto wake wa kiume kwenda kuswali msikitini kwa
Kwa kuwahi
kukaziwa na mkewe kuhusu hilo, lakini hamna mabadiliko, anaswali msikitini Ijumaa au muda wa swala ukifika akiwa ametoka nyumbani ndio ataingia msikitini kuswali. Huyu naye vipi?
huyu anapata madhambi, kwa sababu kuswali mwanaume swala zake nyumbani pasina udhuru wowote, si wa mvua, si wa ugonjwa, si wa kuwa mbali na msikiti mfano, anapata dhambi. Allah tabaraka wa taala anasema fawailu lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun, adhabu kali itakuwa kwa wale wenye kuswali swali, ay aladhabu walhalaku lilmuttasifina bihadhihi alawsafi alqabiha, maangamivu na adhabu kwa wale wenye kusifika na hizi sifa mbaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema
Sawa.
katika hadithi, salatul jamaa afdalu min salati alfardhi bi 27 daraja, swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mtu mmoja kwa daraja 27. Riwaya nyingine amekuja mtu kipofu, ambayo ndio dalili wanawachuoni wanaitolea kuhusu kutokuruhusiwa mwanaume kuswalia nyumbani pasina udhuru. Amekuja kumuomba udhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ni mtu kipofu, sina anayeniongoza kunipeleka msikitini kulingana na hali yangu nilionayo ya upofu. Je, naweza nikapata ruhusa ya mimi kuswalia nyumbani? Mtume akamkatalia. Akamuuliza, je, wasikia adhana? Akasema ndiyo. Akamwambia basi njoo itikia adhana kwa kuifuata kuja salatul jamaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani kwenda kuchoma nyumba za wale wasiohudhuria kuswali jamaa msikitini. Wanachuoni anafanya istimbati kwa kile kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutamani kwenda kuchoma zile nyumba. Kwa nini hakuenda kuchoma? Kwa sababu akichoma nyumba atawachoma na wale ambao hawahusiki na swala ya jamaa. Kuna watoto, kuna mali, kuna wazee vikongwe, kuna wabibi wameshazeeka, hawawezi tena kufika msikitini. Sasa pasingekuwa na hizi sababu, basi wangeliuchomwa nyumba zao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume alihofia kwamba patakuwa na madhara mengi ambayo yanasababishwa na kufuatwa mtu mmoja.
Ndio.
Sasa kwa kuepuka hayo madhara, ikabaki kwamba swala ya jamaa ni lazima kwa kila mwanaume, isipokuwa patakapokuwa na nini?
Sawa sawa.
Na udhuru na sababu.
Sawa sawa Sheikh.
Naam.
Ninauliza ndani ya mwezi huu wa Rajab tunatakiwa kukithirisha nini haswa ili kupata radhi za Allah tabaraka wa taala, na vipi katika saum za sunna Jumatatu na Alhamisi?
Miezi mitukufu ni miezi ambayo inajulikana ya kwamba tunatakikana tukithirishe fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusizidhulumu nafsi zetu kwa kufanya maofu, madhambi, tusizidhulumu nafsi zetu kwa kuacha yaliyo ya wajibu, bali tunachopaswa ni sisi kujikurubisha kwa Allah zaidi.
Sawa
Hakuna ibada maalumu ambayo imetengwa kwamba inafanyika katika miezi hii mitukufu, bali sisi tulichotahadharishwa na Allah tabaraka wa taala ni kuto kuzidhulumu nafsi zetu.
sawa sawa.
Naam.
Assalamu alaikum, naitwa Zuberi kutoka Burundi. Nauliza kufanya kazi kwa mwanamke ni haki yake?
Kwa maana ya kwamba je, ni halali kwa mwanamke wa Kiislamu kama kazi itakuwa iko katika ndani ya mipaka ya sheria, kwa maana ya kwamba hakuna ikhtilat baina rijali wan nisa, hakuna mchanganyiko katika kazi yake anayoifanya baina ya wanaume na wanawake, na pia si safari masafa mbali kiasi cha kwamba mwanamke anakuwa yuko peke yake, Kunayo mambo ambayo anakumbana nayo njiani, na akawa ni mutahajiba, mwanamke anajistiri vazi la kisheria la hijabu, basi na ikawa ni amal mubah, kazi yenyewe pia ikawa ni halali.
Ndio.
Sheria haijakataza kwa mwanamke kama huyo kufanya kazi, lakini pia pawe asiwe ni yule ambaye ametelekeza yale ambayo ni wajibu kwake yeye, kumtelekeza mume wake, mume akawa hapati haki yake kwa wakati kwa sababu yeye yuko kazini, au amewatelekeza watoto wake, amewachia watu wengine hawana mlezi, hapo sasa atakuwa pia hastahiki kwenda kufanya kazi.
Sawa sawa.
Lakini kama yeye hana yani tuseme kwamba hana watoto mfano, au anafanyia kazi sehemu ambayo watoto wake wako karibu, anawachunga na anawalea, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum raa, kila mmoja wenu ni mchunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na kila mmoja atasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, ataulizwa kwa kile anachokichunga.
Sawa sawa. Ndio.
Arrajulu ra'i, mwanamume kama mwanaume yeye ni mchunga, wa huwa mas'ulun an ra'iyati, atasimamishwa mbele ya Allah aulizwe uchunga wake katika familia yake.
Sawa sawa Sheikh.
Walmar'atu ra'iya, na pia mwanamke ni mchunga, wa hiya mas'ulatun an auladi baghliha, ataulizwa siku ya kiyama na Allah tabaraka wa taala kuhusu watoto wa mume wake, aliwaleaje, alikuwa na wachungaje.
Sawa sawa.
Leo hii wamama wengi wamewatelekeza watoto wao kwa mabinti wa kazi. Mtoto analelewa na binti ambayo hajui chochote katika dini ya Allah. Ndio unakuta baadhi ya watoto wengi wanalelewa katika mazingira mabovu, pamoja na kwamba wazazi wao wana dini na wana nini, wana maadili mema. Kwa nini mtoto huyu ametoka katika familia hii akiwa na maadili maovu na machafu? Hii tabia ameiga wapi? Ameiga sio kwa baba yake wala si kwa mama yake. Ni nani ambaye amemlea katika tabia hizi? Ni wale walioachiwa huyu mtoto wakati baba na mama wako wapi? Wako kazini.
Sawa sawa Sheikh.
Naam.
Swali la mwisho kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza huyo baada ya kusikia masala ya kuswali jamaa, anasema huku kwetu huwa hatusikii adhana, msikiti hauweki maspika, unaweza kukaa miaka haujasikia wanaadhini, na tuko mbali na msikiti, tunaswalia nyumbani vipindi vyote.
Adhana. Ukao.
Nini hukumu yetu?
Kama kunayo mazingira kama hayo, watengeneze musalla nyumbani kwao, wao wanaswali jamaa.
Ndani ya nyumba. Sawa sawa.
Kama sehemu hakuna msikiti karibu, wala adhana huisikii, wala hakuna mazingira ambao kunaswaliwa jamaa, nyinyi kama Waislamu mlioko katika ile nyumba, wekeni musalla, ikifika wakati paadhiniwe, pakimiwe, mswali jamaa. Naam, ili isikosekane nyinyi kuswali jamaa.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Shukran sana. Ndugu yetu alikuwa kwa anatoa nasaha, anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Huyo mtu aliyeslimu hapo yuko nchi gani? Yuko Uganda, na atapataje msaada wa kusoma na kuelewa dini? Sheikh ametoa nasaha hiyo. Na je, itawezekana apate na shahada ya kuonyesha ameslimu? Kwa sababu kama atafikiwa na umauti inakuwa tabu sana katika kuzika.
Vitu kama hivi ni kweli kwamba jamii ya leo unakuta mtu anasilimu, jamii yake inakuja kudai baada ya kuwa ameshafariki, huyu ni mwenzetu, alikuwa ni mwenzetu, yuko katika dini yetu. Inakosekana uthibitisho. Kwa kikubwa kama ni kitu cha kwanza, hii klipu itunzwe, ile kipande ambacho yeye amesilimu mfano. Pili, aende katika taasisi za Kiislamu apatiwe shahada ambayo inaonyesha kwamba yeye ni Muislamu, apate hata affidavit ya mahakama kwamba yeye ameshasilimu. Hiyo ndio itamthibitishia hata hilo jina alilobadilisha kwamba ni jina halali ambayo yeye analitumia. Vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Naam.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu na ndugu yetu Hamza, alf alf mabruk na karibu sana katika dini ya haki. Allah kujaze kheri. Niwashukuru nyote ambao mmeweza kutuma maswali. Wale ambao maswali yenu hatujayajibu, basi tutaanza nayo katika kipindi kinachokuja siku ya Jumatatu kuanzia saa 3:30 kawaida tunaanza kipindi chetu. Kwa hivyo usikate tamaa, tutaanza nayo maswali yenu katika Jumatatu inayokuja. Nikutakia usiku mwanana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.